Dr. Katunzi, kilichokufanya mpaka leo hii kuwa hai ni urafiki wangu baina yangu mimi na wewe. Vinginevyo hata mahali hapa usingefika. Sasa basi, tunachotaka kufahamu kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Uko tayari kuungana na sisi ama utaendelea kuwa na msimamo wako kama zamani?
Kifo, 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 kifo cha dokta. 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 Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Baba, safari ndio ishawadia tayari.
Ndio hivyo tena mama, acha nirudi Dar.
Jamani, nilitamani sana leo pia ulale mwanangu.
Mama na wewe, nimekaa karibia siku tatu nzima, bado tu hamu haijaisha.
Kaka na wewe, si ungeondoka tu kesho?
Eneo ushaanza. Kazi mimi nitamwachia nani?
Sio kaanza, bado tuna hamu na wewe, tukae tuongee, eh? Jamani, bado tunakupenda mwanangu hivyo.
Mama na wewe jamani. Kupata kazi ndio kazi. Ila ukishapata kazi ukizembea, unaweza ukafukuzwa kazi.
Haya, mimi nitakuruhusu mwanangu, nitakuombea kila la heri. Umenielewa eh? Lakini ninachokuomba, umeenda huko Dar es Salaam, ukirudisha mguu wako hapa, nataka familia yako yote unakuja nayo. Sio kila wakati wewe tu unakuona wewe tu unakuja wewe tu. Uje na familia yako.
Mama naye ulivyosisitiza, nikajua labda unaongea nini. Kwani ni kuhusu familia yangu?
Ndio, kila siku unakuja wewe tu, wenzio unaacha huko Dar es Salaam.
Shangazi ya mtu naye kasema.
Kaongea ndio. Anataka mashangazi waje naye achangamke.
Basi mama, mimi naona ngoja mimi nitoke.
Sasa subiri. Tukusanyie kisamvu hiki, tukuvinganyie vinganyie hivi, wapelekee huko hivi na vitu vya hamu vile vile mwanangu hivyo eh.
So mnakula nyama tu kila siku.
Eh, sio nyama tu kila siku, na hizi na mboga za hamu. Sasa ukachukue mfuko tumwekee kwenye mfuko.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Mama, vipi kwani?
Ah, wewe acha tu mwanangu, maana kama nimeshachanganyikiwa tayari.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii mara pili napiga simu hapa.
Tafadhali mwachie ujumbe wa
Hapatikani kaka yako.
Labda ana kazi nyingi.
Na hana kawaida hiyo. Lazima ananipigia simu mara mbili mpaka mara tatu ananipigiaga mwenzio kwa siku. Eh? Siku ya pili hata hii moja hajanitafuta mama yake.
Kaka anafanya kazi kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo kama kungekuwa na tatizo lolote, tusingeacha kupata taarifa.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Mimi naamini hakuna tatizo lolote. Ila wifi umempigia?
Hapana.
Jaribu naye kumpigia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa
Unaona yale yale yale. Unaona?
Basi ngoja na mimi nijaribu kumpigia kaka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa
Hapatikani.
Hauna kazi. Alafu mtu utakosa kuwa na wasiwasi kweli?
Lakini mama, mbona hao wanataka kutuua sisi?
Sharon mwanangu, kwa nini unasema hivyo?
Manake nimemwona mmoja ameshika bastola, manake kutakuwa kama sisi wanataka kutuua,
Usijali. Nasikia? Usijali.
au ndo wamemuua babangu.
Sijui mwanangu, ila tulia tu.
Mama, kwa nini tusirudi nyumbani?
Sharon mwanangu, umeshasema unataka kutuua. Tukienda nyumbani watatumaliza kabisa. Hivyo mwanangu, acha tujipumzishe hapa.
Lakini naona kama usingizi siupati.
Lala.
Mimi naona maji yashaanza kuja juu na mvua kwa
Kile nini kile? Mbona kama mtu kile kiroba?
Ah, jamani, kuna mtu kafa huku, njoo mumuone. Njooni, njooni, kuna mtu kafa huku. Kuna mtu kafa hapo kwenye kiroba, njooni mumuone mtu kafa huku jamani. Njooni mumuone. Yule pale, yule pale, yule. Huyo hapo, huyo si unamuona? Si unamuona huyo?
Kile jamani.
Si unamuona huyo? Maskini ya Mungu, sio kafanya hata mimi naelewa, mimi nimekuja kumuona tu hapa sasa hivi. Jamani, tunafanyaje sasa? Hapa tunafanyaje?
Tuite watu.
Tuite watu Tuite watu basi.
Tuite watu. Bwana, mimi ngoja nikamwangalie. Subirini, subirini. Ngoja mimi nimwangalie. Ngoja nikamwangalie, huenda tunamjua.
Usiende.
Ngoja nimwangalie.
Mshike sasa, siende. Usiendi.
Bwana, Afu nyinyi mna masiara nyinyi.
Usiendi. Oye, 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 oye. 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 Unajua kafanya nini huyo unamshika, unajua
Tunamjua, tumsaidie jamani. Mbona mnakuwa mpo hivyo?
Tumsaidieje mpaka polisi waje hapo ndo tunamsaidia vizuri.
Mbona mna huruma binadamu kama nyie?
Naam, habari za jioni watazamaji wetu popote pale mlipo kutoka Pafinga TV, mkiwa sambamba na mimi mtangazaji wenu Sara Damas. Bila shaka mnatupata barabara. Habari za matukio. Habari zilizojiri hivi punde kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, Mji Mwema, maeneo ya fukwe ya bahari, akutwa kijana mwenye jinsia ya kiume ambaye anakadiriwa kati ya umri wa miaka 35 kwa 38 akiwa amevalia mavazi ya kidaktari akiwa amekufa kwenye fukwe ya bahari. Habari kamili kutana na ripota wetu hapa yuko moja kwa moja katika eneo la tukio.
Mama! Mama njoo uone mama. Mama njoo, fanya haraka.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Pafinga Media,
Wasiwasi na wewe.
Mama ona.
kipindi kilichopo mbele zako Kumekucha Mtaani.
Angalia.
Niko South Beach maeneo ya Dar es Salaam.
Yule si kaka yule.
Taharuki imezuka katika maeneo haya baada ya mwili wa mtu mmoja kuonekana katika fukwe hizi za bahari akiwa tayari ameshapoteza maisha. Mbele zangu niko na mashuhuda wa tukio hili.
Jamani, mwanangu umepatwa na nini jamani?
Nianze na dada. Labda watazamaji wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea katika maeneo haya na wewe ulishuhudia kipi?
Umepatwa na nini babangu jamani? Umepatwa na nini baba jamani?
Yaani mimi nilikuwa naogelea na mpenzi wangu.
Kakaangu jamani.
Sasa katika kutoka nikaona kiroba, umeona?
Tumeagana vizuri hapa, unaondoka unarudi na familia yako baba.
Sasa kile kiroba kilivyokaa kilinistaajabisha
Kaka kimekukuta
Baba wewe, baba
kidogo, maana nikaanza kuona nyumba.
nini?
umeniacha mamako mimi baba.
Ndio kuja kugundua kwamba yule ni binadamu. Ndio nikaanza kupiga kelele kuwaita watu na
Umetuacha wenyewe
Jamani,
nikusogea pale.
kaka.
ndio maana kila nikikupigia simu mwanangu upatikani jamani, umepatwa na nini mwenzenu jamani? Baba yangu mimi nitaita nani baba mimi jamani, mimi mwenzenu
Kwani umetuacha wenyewe kaka?
jamani, mwanangu jamani.
Tutaishije sisi?
Baba we jamani, mimi mwenzenu mimi nitamwita nani mimi? Sina mtoto tena mimi wa kiume jamani. Mungu wangu jamani.
Dokta.
Ndiyo dokta.
Dokta Kakatuzi amefariki.
Hey, shujaa wetu ametoweka.
Shujaa?
Ya.
Yule ni nyoka mdogo.
Sawa. Hili limeshapita. Tuangalie lijalo.
Ni kweli, maana moto ukizimwa na maji, majivu utakusikia usoni.
Okay, sawa dokta. Tulisubiri.
Njoo, babu amekuja. Sijambo.
Habari za hapa.
Nzuri.
Chakula nilichowatumia mlikipata?
Tulikipata baba, tunashukuru.
Sawa. Hebu njoo kaa. Usiku wa kuamkia leo kitu gani kimewatokea?
Usiku wa kuamkia leo nilikuwa nimelala mimi na mwanangu. Tukasikia kishindo cha mlango kuvunjwa. Tuliposikia kile kishindo,
Je, mnaweza kuwafahamu waliofanya tukio?
kwa kweli baba, mimi sijawafahamu. Sijui mwanangu.
Nimemkalili tu mmoja kijana kijana.
Mlimkalili mmoja kijana kijana. Sawa, sasa nyie endeleeni kupumzika hapa. Na mimi si nitachoka kuja kuwatembelea na kuwajulia hali na kuwaletea chakula. Sawa?
Sawa.
Hili swala niacheni mimi nitalifanyia kazi. Sawa?
We binti, samahani, hebu njoo mara moja.
Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Valeria.
Valeria. Nashukuru kukufahamu. Binti mzuri, mtiifu. Na unajua nilichokuitia hapa? Nimefurahi kukuona kwa sababu umefanana sana na binti yangu.
Mama, huwezi kunifananisha mimi na chokolaa.
Mwanangu, hebu tengua kauli yako. Tambua huyu ni binadamu kama wewe. Mwanangu, huyu amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe, na huyu binadamu kama wewe. Hebu mwanangu sogea huko kwanza, maana uko barabarani. Yaani umenikwaza mwanangu. Hukupaswa wewe uzungumze maneno kama hayo wakati huyu ni binadamu kama wewe. Kwanza angalia mlivyofanana. Yaani mpaka mimi najisikia raha. Eh?
Samahani.
Umenikwaza sana. Binti yangu, nashukuru kukufahamu.
Be.
Asante. Unaishi wapi huko?
Mimi nashtuka mtaa pili hapa.
Mtaa pili. Asante.
Haya.
Unapokuwa duniani mwanangu, kuwa makini sana kumpenda kila mtu. Usio unapenda kuongea ongea ovyo binti yangu. Tambua kila unayemuona wewe ni binadamu kama ulivyokuwa wewe. Haya, geuka tena. Yaani nimewapenda watoto zangu. Geuka tena hivi. Wow. Hebu angalia nini? I say. Hey. Yaani mmependeza watoto zangu.
Tuambie tusikae hapa, sio sehemu salama.
Baba uko wapi? Mama
Nimechoka.
Pole mama.
Yaani mimi najua ulivyonyanyuka hapo umeenda ndani unaenda kupika chakula uniletee. Unaenda kuniletea maziwa.
Mama, na wewe maziwa mbona anapoza njaa?
Hata kama unapotoka na mama yako kwenda safari, ukirudi cha kwanza unafikia jikoni unapika chakula tunakula.
Mama, wewe kunywa kwanza maziwa kupoze njaa, alafu tena mimi niende jikoni nikakupikia chakula kizuri. Yaani easy amazing kile chakula unachokipenda.
Aya, ngoja ninywe maziwa nipoze njaa. More, hivi unamkumbuka yule msichana tulikutana naye pale?
Mama, naomba uniambie ukweli wote. Mama, hivi umetuzaa wawili au kimnamna gani yani? Manake amefanana na mimi sura, kafanana na mimi maumbile, kasoro nguo tu.
Oh. Unamsema huyo?
Ndiyo mama.
Sikiliza mwanangu Maureen. Ujue Mungu fundi kuliko kitu chochote hapa duniani.
Naelewa hilo mama.
Huko mimi nimekuzaa wewe. Lakini kuna sehemu nyingine amezaliwa tena mtu mwingine amefanana na wewe.
Ah, mama anataka kumaanisha binadamu tupo wawili wawili.
Sadakta. Hilo ndo jibu ulokuwa nalo. Yaani ule si ndugu yako ila mmefanana tu mwanangu.
Ndiyo mama.
Huyu binti mimi nimempenda. Naomba na wewe basi uonyeshe upendo kwa yule binti.
Haya mama.
Mbona itika kinyonge?
Ah ah. Nimekubali.
Sasa ubabaifu uko peke yako wewe.
Hata hivyo kwa mpweke pia.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Najiuliza kosa langu ni lipi?
Mama, mbona uko hivyo?
Baba, mimi sielewi.
Uelewi nini?
Maisha ninayoishi ni kama naigiza.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani siku zinavyoenda naona giza mbele yangu.
Kwani kuna kitu gani kimetokea?
Mzee, namkumbuka sana mume wangu.
Kwani huyu mmeo alikuwa mwanasiasa au?
Mume wangu alikuwa daktari.
Alikuwa daktari. Unajua mama, katika hii dunia kuna watu wanaishi maisha wanavyotaka wao, hawajali kuona kwamba nani wanamuudhi na nini. Katika hiyo hali ina mwisho wake, upo mwisho wake, utafika tu mama. Kwa hao wanaofanya vitu visivyowapendeza wao wanaona raha tu, lakini vina mwisho. Kwa hiyo nikuombe tu mwanangu, ondoa mawazo, jitahidi kuondoa mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo sana utajitwisha mizigo miwili kwa wakati mmoja. Sawa mama?
Sawa.
Haya. Basi. Nelia, nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe. Nelia, nelia, oh, izole moyo kanyeye, iwe. Iwe kaniya, iwe. Nelia, nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe. Nelia, nelia, oh, izole moyo kanyeye, iwe.
Habari yako dada?
Salama, karibuni.
Asante. Tumeelekezwa Kindamba anafanya kazi hapa, ni kweli?
Ndiyo, mna shida gani naye?
Tuna shida naye binafsi, tunaweza tukampata?
Ndiyo, yupo huko nyuma.
Asante.
Sawa, karibuni tena.
Asante.
Habari yako? Wewe ndio Kindambi?
Ndio mimi.
Dr. Katunzi unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Sawa, tunakuhitaji kituoni ukatupa maelezo.
Kituoni? Shida.
Shida utaenda kuzijua huko huko.
Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Halo.
Mr. Kindambi amekamatwa. Ushaanza kutiliwa mashaka.
Sawa.
Kuna mtu anafuatilia kifo cha Dr. Katunzi.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa hiyo nakuomba kuwa makini.
Sasa mbona mama unakaa nje?
Ah.
Kawaida yako sio kukaa nje.
Huko nilipotoka kichwa changu hakipo sawa kabisa. Kwa hiyo naomba kwanza uniache.
Haya mamangu, nikuletee juisi.
Hapana.
Maji je?
Mwanangu, nimekwambia sipo sawa, naomba uniache. Dr. Katunzi, nimerudi tena kwa mara ya pili. Sio kila unayeona anafanya kazi ukajua anategemea mshahara wake. La hasha. Kuna kazi nyingine mbadala. Na sisi hapa, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kwamba sisi hapa tunafeli na kitu kimoja tu. Hapa ni lazima ipatikane figo. Hiyo ndio njia mbadala. Na usizani kwamba wote unawaona wana majumba, wanatembelea magari, ukajua kwamba wanategemea mshahara. La hasha. Hata mimi mwenyewe unaniona mtoto wa kike, mimi na maisha mazuri na naendesha familia yangu vizuri, sitegemei mshahara. Ila kitano mimi inanipeleka wapi? Inanisaidia nini?
Tulia hapo hapo. Hivi, are you serious?
Yeah.
Why am I be killer? My professional nitumie kwa ajili ya kuua? Una akili timamu kweli dokta? Mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi tu na kusaidia binadamu wengine. Leo naenda kuua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya pesa. Eti figo ndio issue. Sasa ukishatoa figo za watu, then nini kinatokea? Wewe nafikiri huna akili timamu. Na utumie elimu yako vizuri kama inavyotakiwa. Na kama ungekuwa na akili timamu usingekuja hapa na kunieleza swala kama hilo. Nimekataa mara ya kwanza, nakataa mara ya pili, so nje.
Okay. Mimi natoka. Ila kitakachokuja kukukuta usije ukajilaumu baadaye.
Eti kitakachokuja kukukuta utajuta. Umesema unasumbuliwa na nini vile?
Ni miguu na magoti ndio vinanisumbua sana.
Ushawahi kucheza mpira?
Niliwahi kucheza kipindi cha nyuma, lakini baada ya hii miguu kunisumbua sana.
Mbona umekaa nje muda kama huu?
Dada, miguu na magoti inaniuma sana.
Ni mara ngapi nishakukataza kuhusu habari za mpira, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini hutaki kunisikia?
Lakini dada, mi mpira ni moja kati ya ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu na nautegemea sana.
Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kuzisikia hizo habari. Sitaki kuzisikia hizo habari za mpira, haziingii kabisa akilini mwangu. Naomba unielewe. Mpira unachezwa na watoto wa kimatajiri. Haya, wewe leo umevunjika mguu, umelala humu ndani au umepelekwa hospitalini. Natoa wapi mimi hela? Mimi ninaweza kukutibu wewe.
Lakini dada, unaposema mpira unachezwa na mtoto wa kimatajiri, sio kweli.
Naomba unisikilize. Humu ndani hamna maji hata kidogo. Naomba unyanyuke hapo uingie ndani, uchukue ndoo uende ukachote maji. Mimi natoka naenda dukani. Nahisi utakuwa umenielewa.
Leo itabidi uniache.
Oh. Sasa mbona hapa vipimo vyako vinaonyesha una tatizo la figo?
Figo?
Dokta, Kwa nini unaingia ofisini kwangu pasipokuwa na ruhusa?
Ruhusa? Hapa sasa hivi hamna ruhusa, hamna hodi. Dr. Katunzi, huyu ni mgonjwa wangu. Na hayo majibu unayoyaona huko, mimi ndio nilioandika na ndio nilimuona. Nyanyuka twende odini. Nyanyuka twende odini. Alafu angalia. Fanya kazi zako kwa kiwango chako. Dokta,
Yeah.
tunafanyaje?
Hapa ndo sitafanyaje?
Ishakuwa mtihani sasa. Na jambo ndio limeshatokea. Dokta Katunzi alikuwa analipinga sana hili swala nilipokuwa namshirikisha. Sijui itakuwaje likibongoloka.
Mnashtuka nini sasa? Kinachowafanya mnaogopa ni kitu gani? Tayari mmeshaua. Mmeua mtu ambaye hana hatia kwa tamaa zenu tu ndogo ndogo. Niliwaambieni mwanzo, hii biashara haifai. Hii sio professional yetu sisi kama madaktari. Mnamtoaje mtu figo pasipokuwa na maelewano naye? Mnamtoaje mtu figo ikiwa ni mzima wa afya kwa tamaa za fedha tu?
Dokta Katunzi, hii ni changamoto mojawapo katika kazi. Una panic nini?
Changamoto hili siwezi kulinyamazia. Nitakwenda kuripoti kituo cha polisi, alafu wote mtakwisha.
Dokta,
Yeah.
lishakuwa neno hili.
Usiwe na wasiwasi. Ni nyoka mdogo sana. Nyoka kama hao sisi tunaoa kwa kuwapiga kichwani.
Okay. Asante binti yangu.
Halo mzee, kazi yangu ushafanya?
Ndio. Sasa nilikuwa nataka nikuulize swali.
Niulize.
Katika ile kazi yetu tuliyoipanga ya kuua wale jamaa, je, tumuue mama au na mtoto tumuue?
Nimekuambia huwa wote.
Basi sawa. Sawa bosi wangu, nitaifanya hiyo kazi hii. Haina matatizo. Mbona ni vitu vya kawaida tu vidogo vidogo tu.
Mzee, unatakiwa uchangamke kwa sababu Mr. Kindambi tayari yupo ndani. Kwa hiyo tunataka tufute ushahidi wote.
Kwa hiyo tuue wote. Wote.
Mzee, unaweza hii kazi au nimwite mtu mwingine afanye?
Mama, nilikwambia na ukusikiliza.
Una nini?
Yule mzee, yani ni mkatili mnyama yule. Twende kasikilize.
Anaongea nini?
Twende kasikilize.
Hey.
Basi haina matatizo, nitafanya kazi hiyo.
Hakikisha unafuta ushahidi.
Nitaua wote, mama mtoto wote, haina matatizo.
Sawa.
Unyama unyama tu, au sio ndugu yangu?
Nakutegemea.
Basi sawa.
Haya.
Niachie hiyo kazi tena, dakika 2-3 tu kazi itamalizika hiyo.
Hakikisha unafuta ushahidi wote.
Haya. Sawa, baadaye basi. Haya.
Mzee, maneno yako yote nimeyasikia na mienendo yako yote nimeshaijua. Sasa basi, nataka uniambie maneno haya. La kwanza, kwa nini umemuua mume wangu? Na la pili, kwa nini unataka kuniua mimi na mwanangu?
Katika maisha ya binadamu kuna mambo haya mawili: kutenda mema na kutenda mabaya. Sasa mimi natekeleza nilichoagizwa, sawa?
Sasa kabla hujatuua sisi, wewe utangulie kwanza.
Mama! Mama, usiniache peke yangu mama! Mama!
Una uhakika kama huyo mzee kafanya hilo tukio?
Ndiyo, nilimshuhudia.
Kwa kutokana askari wameshaenda kwenye hilo tukio, wewe nenda nyumbani, tukihitaji ushahidi zaidi tutakuita. Sawa? Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Unaishi wapi?
Sio mbali kule.
Aya, nenda mtoto mzuri, tukikuhitaji tutakuita uje utoe shahidi. Sawa mama?
Sawa.
Halo.
Mzee,
Habari.
kuna mtoto kaja kuripoti hapa.
Mtoto?
Amesema amekuona ukiwa unafanya tukio. Huo unafanya vitu vyako kwa makini, yani fanya kwa kuzingatia, kuangalia huku na huku, ili huo unapoteza ushahidi. Na hapo askari wameshaanza kuja huko. Sikiliza sasa. Ondoka mara moja nyumbani kwako, usionekane, maana askari wametanda kila sehemu.
Ah, sawa. Nimekuelewa.
Mdogo wangu vipi, mbona nikata stimu wewe? Kwani tatizo nini?
Nimekuja kuomba msaada.
Msaada? Msaada gani unataka nikusaidie mimi?
Nataka nikae kwako.
Kaa chini kwanza. Sasa hapo ndo fresh yani. Sasa hapo ndo nataka unipe maelezo vizuri ili nikuelewe.
Mamangu alipigwa bastola akaanguka chini.
Risasi? Nani alompiga risasi huyo?
Kapigwa na babu.
Babu? Kule mdogo wangu uko sawa. Sasa kizee kama kile wewe kimiliki bastola, yeye bastola hiyo anaipatia wapi? Kwa fikra yako mbovu hiyo. Oza ni bastola inamilikiwa kama mandazi au sio? Wa bastola mzee kama ule kumiliki bastola, nishakuona unakuwa na skaka. Wewe kichwa chako kijakaa sawa yani. Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi nataka nikutoe mapepe ili ukae katika hali nzuri, ili ndio unielekeze vizuri ya mazingira yako. Shenielewa? Unaona hichi kitu hiki? Hii poda hii. Afu iko vizuri kishenzi yani. Hiyo tukaonuse ile mazingira ili ujisikie vizuri mololo yani. Sijui umenipata. Baridi. Nusa janja. Umo umo. Ya. Ya kazi. Oya janja.
Niliupiga moyo wangu konde, nikasema yatakwisha tu.
Oe. Janja.
Rafiki yangu mkubwa kawa ni bange, kila siku mina kuisha tu.
Hapo ndo fresh sasa hapo. Sasa hapo ukija kuamka hapo kidogo utakuwa unanielezea vizuri, maana hapo unanichanganya changanya.
Nilijikaza wasione machozi yavuje ndani yakatoka nje.
Wewe kizee kama kile kimiliki bastola, bastola anaipatia
Ni nani anayaona magumu haya mimi ninayopitia?
hapa ndo sheria.
Uko wapi mama? Uko wapi?
Karibu.
Mzee, mimi naitwa Prosecutor Mkwenye
Sawa, karibu.
na nipo hapa kwa niaba ya kufuatilia kifo cha Dr. Katunzi.
Sawa.
Nina imani kuwa Dr. Katunzi ni mfanyakazi wa hapa
Sahihi kabisa.
na hapa nazungumza na bosi wake.
Naam.
Unaweza kuniambia nini chanzo cha kifo cha Dr. Katunzi?
Hapo siwezi kukueleza kwa sababu kifo chake bado sijapata taarifa.
Kwa nini ufahamu?
Kwa sababu mpaka waje familia yake waje atoe sababu za kifo chake, ndio mimi ndio nitaamua kutoa taarifa kwa wafanyakazi wenzangu.
Kabla ya kifo chake tumefanya uchunguzi kuwa simu ya mwisho ilikuwa ni yako ukiwa unamuita hapa ofisini, na baada ya kufika hapa ofisini hakufahamika wapi ameelekea.
Hapana. Katunzi huwa yeye ndo ananipigia mimi simu. Mimi sina kawaida ya kumpigia yeye Katunzi simu. Na hapo kama alitoka amesema anakuja huko ofisini, ofisini hatujamuona.
Baada ya upelelezi tumegundua kifo chake ni cha kupigwa risasi, lakini vile vile maiti yake imeokotwa kando kando mwa bahari. Nafikiri taarifa hizo unazo, na isitoshe tumemkuta amevaa sare za kazi, ilikuwa inaonyesha moja kwa moja ametokea hapa kazini.
Hapana. Katunzi, Dr. Katunzi hakuwasili kazini. Kama alitoka nyumbani amevaa sare yake, lakini huko kazini hajafika huko.
Je, kuna matatizo naye yoyote Katunzi?
Hapana, sina matatizo naye.
Na mtu wote ana matatizo na Katunzi?
Hapa ofisini kwetu hakuna kabisa. Kwanza ni dokta mzuri sana na anaelewana na watu kila mfanyakazi.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyakazi wa hapa, wameniambia kuwa wewe ulikuwa na ugomvi mkubwa na Dr. Katunzi,
Hayo ni maneno tu ya watu.
na hiyo ndo sababu iliyopelekea wewe kumuua Dr. Katunzi.
Si kweli.
Kwa nini unatumia bastola katika mauaji yako?
Sina basi.
Na endapo ukibainika kuwa ni wewe muhusika, unajua sheria itachukua hatua gani?
Najua niko tayari. Vyombo vya sheria vifuate mkondo wake.
Basi nashukuru kwa ushirikiano.
Asante.
Oya wewe vipi hapo?
Vipi vipi nini hapa?
Oya vipi hapo? Leta fresh.
Leta fresh hii yako. Eti unanitishia kisu eti kisu fresh.
Oya leta fresh. Oya nitakuumiza ujue. Leta fresh.
Utaniumiza kwa kisu hiki wewe. Acha utoto.
Oya leta. Acha fresh. Acha fresh. Ah, huku umeshika nini?
Nimekupa fresh hii hapa hela tena hata kununua hata fresh nyingine 200.
Leta chanji. Pia nitakutoboa macho hapa. Anguka.
Ah, nimekupa fresh, nimekupa 200. Da, ndo unachukua nini na viatu?
Fanya leta viatu. Fanya haraka. Tuze muda. Ah, chukua hapo nipe. Chukua haraka. Ajichenge.
Da, umechukua fresh. Ni kila kitu umechukua.
Oya jichenge.
Naomba hata viatu jamani.
Jichenge.
Da, naomba viatu vyangu basi au basi naomba tu fresh.
Ah, jichenge. Oya, ondoka.
We vipi mdoto, naambiwa jichenge hilo nang'ang'ania ng'ang'ania nini? Mbona tafuta matatizo mengine?
Blaza kachukua kila kitu changu.
Jichenge. Jichenge! We vipi?
Mambo ya kijinga.
Ya mwanangu fresh umeua. Umeua bwana tamani nakubali.
Shikamoo.
Mara. Kwa mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Joseph.
Si ndio ulionifanyia mambo ya ajabu wewe? Sasa
Oya mwanangu chela hilo mapoto tuchenge tuchenge.
Jambo lote.
Sijambo.
Sawa. Dokta, hali yako bwana?
Naam. Bwana safi kabisa.
Vipi kwema?
Kwema kabisa, karibu.
Sasa
Halo.
Madam, mwanao umepata ajali, tunaomba uje mara moja.
Unasema?
Mwanao umepata ajali, tunaomba uje mara moja.
Okay, sawa. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Dokta.
Samahani, nimepigiwa simu nyumbani kwangu kuna dharura. Hivyo naomba niwaache.
Samahani dokta. Tuna mgeni kidogo. Japo dakika mbili tu tumsikize mgeni kwanza. Usiondoke.
Okay, sawa.
Karibu.
Wewe ndio ulionipigia simu eh?
Ndio mkuu.
Na ili tukio lote umelishuhudia wewe?
Hapana, hapana. Mimi nilikuwa napita tu hapa ndo nikamuona.
Okay. Asante kwa taarifa eh? Na wewe ndio unaweza kuwa msaada kwangu pia. Sawa?
Lakini mkuu mimi sijui chochote.
Haina shida, wewe usiwe na hofu kabisa. Wewe ni unaonekana ni raia mwema. Kwa hiyo wewe hata usiwe na wasiwasi na wala usiwe na pressure yoyote. Tuko pamoja. Sawa eh? Usiogope. Tunawapenda raia kama nyinyi ambaye mnatoa taarifa kwa matukio kama haya ambayo mnayaona. Sawa? Haya. Wewe hata usijali.
Yule mtoto tayari nimeshamuua.
Okay, dokta. Sikia swali.
Ya, nimesikia.
Mbona nakuona kama una wasiwasi?
Hapana. Mazungumzo si ndo alikuwa haya tu. Basi wacha mimi niwaache.
Mzee Puka. Ndio. Asante sana kwa kazi yako. Ndio. Nashukuru. Kwa hiyo mzigo wako tutakuingizia kwenye akaunti yako.
Aha. Basi haina matatizo.
Nashukuru. Asante sana. Asante sana.
Oya, vipi, mbona unanikata simu babu?
Na kukatisha steam tena.
Nishakukataa.
Sasa umenikataa vipi mwanangu? Yale mambo tufanye yashaisha, naomba unisamee mimi. Na afu mimi udhaifu wako naujua. Si. Hapo Tumemaliza.
Hapo fresh hapo.
Mimi nakukubali mwanangu. Sasa tuachane na hayo. Ila nini? Naomba uniambie kuhusu mnyama.
Achana naye mnyama bana.
Nitaachana naye vipi wakati namdai?
Mnyama kaisha.
Ameisha? Imekuwaje kuwaje mpaka mnyama ameisha?
Achana naye bwana. Mapepe yake mwenyewe.
Mapepe yake?
Hata yeye mwenyewe yaani ukizingua na kuchoma tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe mnyama umemchoma?
Mwana, nipe taarifa kuhusu mtoto wangu.
Ndio mama. Taarifa kuhusu mtoto, matatizo yalivyotokea, amebebwa na watu kawaishwa hospitali. Kwa hiyo hivyo basi, mimi unaponiona hapa pia nimetoka huko huko hospitali. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kabla hujafika nyumbani uende kwanza hospitali.
Okay, sawa. Ulivyotoka kule umemwachaje mtoto wangu maendeleo yake?
Nimemwacha pale, madaktari wamempokea, wanafanya taratibu zingine.
Okay, sawa. Nipeleke hospitali.
Wewe mzigo wangu uko wapi?
Nipe kitu kwanza, mimi nitulie kwanza, niweke akili yangu sawa.
Mzigo wangu uko wapi?
Unazingua bwana, nipe kitu mimi nikae fresh bwana.
Yaani wewe unaniambia mimi nazingua wakati nakudai mzigo?
Mzigo ulinipa mimi au ulimpa yule?
Siwezi kukupa kitu mpaka unipatie mzigo wangu. Mzigo wangu uko wapi?
Mimi namba D, yule nyama.
Wewe unasemaje wewe?
Unazingua, nipe kitu mie.
Mzigo wangu umepeleka wapi? Mzigo wangu umepeleka wapi? Sikiliza nikwambie. Kama huyo mbalapi huyo mmevuruga mzigo wangu, mnajichanganya mlipopeleka, leo mzigo wangu utafanyaje? Utanionyesha mzigo wangu unionyeshe.
We mkaka, mwache mtoto. Mwache mtoto. Simekwambia muache. Ovyo, yaani mtu mzima agombana na mtoto.
Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Wewe vipi, mbona unashikia kiuno?
Yaani mama, kusoma hujui. Hata kwa picha pia uoni.
Unamaanisha nini?
Kwanza kile kitoto umekitoa wapi?
Nilikuwa nasikia kelele huko, nimeenda kumsaidia, alikuwa anakabwa sijui.
Kile kitoto kiteja.
Wewe umejuaje kama ni teja?
Wewe muone tu alivyo.
Kwa hiyo ukimuona mtu tu unajua huyu teja.
Mbona nifuatilia fuatilia? Siku nitakutumbua tumbua hayo macho yako hayo.
Umeamini?
Mama More ni jirani yangu. Hutakiwi kuwa mnyonge kila siku. Hutakiwi kuwa hivyo.
Kila kinachotokea ni mipango ya Mungu. Ukikaa kila siku unanung'unika, ukikaa kila siku unahuzunika, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe kaa ukijua tu kila kinachokutokea ni mitihani ambayo Mungu ameipanga, na kila kitu kimeumbwa kusahau. Sahau basi jirani yangu, yaruhusu maisha mengine yaendelee, lakini unapokaa hivyo haipendezi.
Sawa, nimekuelewa jirani yangu, lakini inaniuma sana, inaniuma sana jirani yangu.
Ni kweli hautakiwi kuwa mnyonge hivyo, japo inauma, ila ni mipango ya Mungu.
Sawa, nashukuru na asanteni sana kwa ushirikiano wenu, lakini na binadamu pia wamechangia. Na mimi kuwa mnyonge hivi au kuwa na simanzi, sifikirii kuwa msiba wa mtoto wangu. Najua kwamba ni mipango ya Mungu, lakini mimi kinachoniumiza na kunitia simanzi, huyu aliyopoteza uhai wa binti yangu. Hata sijui amemkosea nini, sijui mwanangu amefanya nini mpaka amepelekea kumuua. Inaniuma sana, ila nashukuru kwa ushirikiano wenu na kunipa moyo. Siku ya msiba tulikuwa wote, na nashukuru na leo mmekuja kunifariji. Mungu azidi kuwapa nguvu na moyo huo.
Usijali jirani yangu, tuko pamoja.
Asante.
Sisi tumetoka mbali sana jirani yangu, kwa kila jambo tutaendelea kuwa pamoja na tutashirikiana kwa kila jambo. Kwa kikubwa kuwa na amani tu ndugu yangu.
Asante.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Upo?
Nipo. Nisaidieni! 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 Nisaidieni jamani, nisaidieni! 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 Nisaidieni!
Karibu nakusikiliza.
Mimi naitwa Prosecutor Mkwenya na nimekuja hapa kwa niaba ya kufuatilia kifo cha dokta. Na imani Dr. Katunzi alikuwa anafanya kazi hapa.
Ndio.
Je, unaweza kuniambia ni muda gani tangu apotee eneo hili?
Ishapita wiki sasa. Hajakanyaga hapa ofisi.
Na baada ya kupotea kwake mlipeleka taarifa sehemu yoyote?
No.
Katika upelelezi tumegundua kuwa simu yake ya mwisho alipigiwa na daktari mkuu.
Tapataje Dr. Katunzi?
Okay. Nimepata wazo.
Lipi hilo?
Mpigie simu, mwambie kuna emergency imeingia, haraka aje hospitali.
Oh, okay. Halo Dr. Katunzi.
Halo bosi.
Habari yako bwana?
Nzuri tu.
Bwana, kuna emergency kidogo hapa hospitali. Naomba ufanye haraka sana, kuna mgonjwa hapa.
Haraka sana. Sisi tunakusubiri wewe. Ah, asante asante asante. Nimempata.
Kwa hilo siwezi nikakujibu kwamba ndio au hapana, kwa sababu siku aliyokuwa anapigiwa yeye simu mimi sikuingia kazini.
Tumepata taarifa nyingine kuwa mwanao alipigwa risasi, na risasi ambayo amepigwa mwanao ndio risasi ambayo ilitumika kumuua Dr. Katunzi. Je, kuna mtu wowote ambaye mna tatizo naye?
Hapana, hatuna tatizo na mtu yoyote, isipokuwa hata mimi mwenyewe nipo kwenye kumtafuta aliyemuua mtoto wangu.
Je, vipi mahusiano yenu wewe na Dr. Katunzi?
Dr. Katunzi sina mahusiano naye yoyote, yule ni mfanyakazi mwenzangu tu.
Oya vipi babu?
Yes, kama kawa.
Kama kawaida.
Au sio? Kama. Ah? Haya, nipe ya mtaani.
Mwanangu, yaani nimekuletea bonge la zawadi.
Yaani wewe umeniletea zawadi mimi.
Ndio.
Niko wapi? Sasa zawadi unakuja mimi naiona. Zawadi nzuri anaficha. Kwa umeniletea kitu cha juisi.
Fresh.
Sawa. Utakuwa umenisaidia maana tangia mwanzo nimekaa hapa kwa kavu na imani sasa hivi itakuwa bichi. Ndio maana nakubali wewe. Vitu kama hivi unakuwa unakunywa unapumzika. Sio unakunywa hivi hivi.
Ni wiki mbili sasa zimepita tangu Dr. Katunzi amefariki, na mara ya mwisho aliwasili hapa kazini, lakini baada ya hapo familia yake haikumuona tena. Alafu maiti yake kaja kugundulika kando kando za bahari ikiwa amevaa sare ya kazi.
Kwa hilo wacha tu nikujibu, kwa sababu wakati Dr. Katunzi anapata umauti hakutokea kazini, ametokea nyumbani kwake.
Huwa unaifahamu siku gani Dr. Katunzi alifariki?
Naweza nikakujibu ndio au hapana, kwa sababu wakati anapigiwa simu na dokta mimi sikuingia kazini,
Sasa kwa nini unasema alitokea kwake?
kwa sababu kazini hajafika, nyumbani kwake ametoka. Kwa hiyo hatuwezi jua, huenda kuna safari nyingine alipitia ndio akapata mauti.
Basi mimi nashukuru kwa ushirikiano wako,
Okay, karibu tena.
ila nilikuwa napenda uwe mkweli katika hili, kwa sababu nafikiri unafahamu vifungu vya sheria. Endapo mtu ataposema uongo, hukumu yake itakuwa si ya kawaida.
Sawa, mimi siwezi kuficha kitu kwenye matatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina uchungu, namtafuta aliyehusika kwenye kifo cha mwanangu.
Basi tutaonana wakati mwingine.
Mshike bwana. Shikia.
Nilikwambia kama mimi namba ni. Wewe ndio uko hapa kina mama kimandazi. Sasa nakwambia hivi, naondoka na tambo lako.
Hapa di simu yangu. Simu yangu inaenda wapi?
Shikamoo. Shikamoo. Twende.
We, wapi?
Ndani.
Ndani kufanya nini na huyo kipofu wako?
Naenda kukaa.
Kwa hiyo umeambiwa nyumba ya kukusanya vipofu, machokola mtaani kuleta nyumbani kwangu, si ndio?
Hapana mama, huyu ana sehemu ya kuishi.
Sawa, najua na matatizo. Lakini nyumba yangu sio nyumba ya kukusanya watu wenye matatizo. Mwenyewe na matatizo kibao. Niletee matatizo mengine mimi ya nini? Sitaki ndani kwangu.
Sasa ataenda kuishi wapi?
Nafikiri ushanielewa, sitaki ndani kwangu.
Sasa ataenda wapi? Mtu wenyewe unamuona kipofu.
Wewe usinichanganye unajua. Usinichanganye hapa na mambo kibao kichwani kwangu. Usinichanganye. Kwanza wakati naondoka nimekuacha kazi gani? Nimekuachia kazi gani? Unataka kazi zingine zisizokuhusu?
Umeniambia nisafishe ndani.
Wewe.
Mama usifanye hivyo sasa. Nakuomba basi. Nakuomba, mtu wenyewe unamuona yuko vile mama.
Hivi unanielewa ninachokwambia kweli wewe? Au ndo ushaanza paka makofi? Usiniharibie mudi yangu. Hapa nilipo nimeamka nimevurugwa. Nimeshakwambia sitaki. Si unanielewa? Toka mbele yangu.
Mama mpaka kaondoka.
Baba uko wapi? Mama uko wapi? Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta. Kifo, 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 kifo cha dokta.